Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha salama hadi wakati huu, masaa machache kabla ya kuelekea mchezo wetu wa Simba Sports Club siku ya kesho tarehe 27 mwezi wa 11 katika uwanja wa Ushirika hapa mjini Moshi. Sisi kama Polisi Tanzania tumejiandaa vizuri na vijana wote wako sawasawa kwa ajili ya kukabili Simba katika mchezo wa kesho. Tunatarajia kutoa ushindani na kutafuta pointi tatu katika uwanja wetu wa nyumbani hapo kesho.
Maswali kwa mwalimu?
Nyumbani wa Ushirika Moshi tutaenda kubadili kitu kwenye timu yetu, kwa sababu mechi ambayo tulikuwa tunatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid haukuwa uwanja wetu wa nyumbani pase. Kwa hiyo na uhakika washabiki wapenzi wetu watakuja kwa wingi, itakuwa ni moja ya support kwa vijana wetu kuweza kufanya vizuri ili tusiwaangushe washabiki wetu. Wachezaji wote tuliowasajili wako sawa sawa, ni sisi tu benchi la ufundi kuchagua wachezaji 20 ambao watawakilisha katika mchezo wa kesho kwa ajili ya kukabili Simba Sports Club. Kila timu tunakutana nayo tunakuwa na maandalizi yake. Kwa hiyo maandalizi ya kukabiliana na Simba sio kama maandalizi ya kukabiliana na EF. Kwa hiyo tuna mpango wetu mkakati ambao tumeweka kwa ajili ya kukabiliana na Simba siku ya kesho. Kuwa kwenye position ya 14 sio kitu sana, kwa sababu mpira wa miguu ni kama mbio ndefu. Unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya, au ukaanza vibaya ukamaliza vizuri. Lolote linaweza kutokea. Hautakuwa kama mchezo uliopita. Kwa hiyo mchezo wa kesho tegemea mambo mengine, sio kama mchezo uliopita. Tofauti na michezo iliyopita, tuna mpango wetu wa kesho. Kwa hiyo tegemea lolote linaweza kutokea kesho. Kikubwa nadhani ni kuondoka kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye timu hii msimu uliopita. Tuliondokewa na wachezaji kama 12. Kwa hiyo tumeleta wachezaji wapya, tunaendelea kujenga timu. Lakini kadri muda unavyokwenda na timu inaimarika. Kwa hiyo na hakika siku za mbeleni mambo yatakuwa vizuri. Kesho ambayo tunafanya kwenye uwanja wa mazoezi. Hata ukiangalia katika michezo yetu hakuna mchezo ambao tumefungwa zaidi ya magoli mawili matatu. Kwa hiyo nadhani timu inaendelea kuimarika upande wa ulinzi na hata ushambuliaji, na hakika mambo yatakuwa mazuri.
Asante.